Mimi nakwambia nakupenda mbele ya rafiki yangu huyu hapa. Anaitwa Kanubo, umeumia? Pole. Sawa. Kwa hiyo wewe fanya unikubali. Wewe kama closer to mimi nakupa kila kitu. Yaani wewe usiwaze wala nini.
Unaongea sana. Kwanza vitu vifupi mimi sio vitu vyangu. Yaani nikimwona mwanaume mfupi nasikia hasira.
Mimi baba yako namjua. Mbona mimi na baba yako mimi ni mfupi mimi kuliko baba yako. Mimi yani ni mrefu kuliko baba yako.
Kwa hiyo nataka makosa aliyofanya mama yangu ndo nikafanya mimi pia.
Kumbe mama yako alifanya makosa?
Alifanya makosa. Sasa aliolewaje na mtu mfupi? Mimi wanaume wafupi sio vitu vyangu. At least hata angenitongoza rafiki yako ningesema sawa.
Hiyo sahau.
We kaka na wewe unajifanya kama ndio unione mtoto mzuri kama mimi, unaanzaje kunikataa?
Toka hapa.
Kile unanisikiza. Yaani wewe mnahitaji huruma eti bado tena niambie eti toka hapa na wewe. Sasa wewe inakuja zali la mentali badili mchumba umchukue hata siku moja anakuja ghetto tunamvamia wote. Eti linakataa. Ish. Umesikia?
Hem nipishe huko.
Njoo, njoo, njoo. Bana, mimi nakupenda.